Unaweza ukasema hii ni moja kati ya habari kubwa sana hapa Tanzania na kwenye chama cha TLS ambacho kimekuwa kikifanya uchaguzi wake kwa muda hivi sasa, na kila baada ya muda fulani huwaga wanafanya uchaguzi, lakini kwa sasa ratiba yao imeweza kubadilika kidogo, ambayo ratiba ya uchaguzi itakuwa ni kwa muda wa miaka 3, tofauti na hapo awali ambapo ilikuwa inafanyika kwa mwaka mmoja. Kila baada ya mwaka mmoja anachaguliwa rais mwingine mpya kabisa wakili kwa ajili ya kuweza kukiendeleza chama hicho. Na hivi sasa pia imeweza kuendelea pia na utaratibu ambao umekuwa ukifanyika. Sasa mapema hii leo Agosti 2 mwaka 2024, chama cha TLS kilikuwa na uchaguzi ambapo kila wakili alikuwa anapata nafasi ya kuweza kupiga kura kwa ajili ya kuweza kumpata yule mshindi ambaye anapaswa kuweza kukiongoza chama hicho. Na ikumbuke kwamba ilitakiwa mapema kabisa aweze kutangazwa rais ambaye ameshinda uchaguzi kupitia kiti hicho cha urais cha TLS, lakini kukawa na msiba ambapo mawakili wote walipata nafasi ya kuweza kumwaga Maria Pengo ambaye alifariki wakati akiwa ameenda Dodoma pale kwa ajili ya kuweza kuhudhuria hiyo hafla ya uchaguzi wa urais wa TLS, ambapo uchaguzi huo ulikuwa na mawakili wengi kweli kweli ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya kuongoza ama kuchagua yule mtu ambaye wanamhitaji kuweza kuchaguliwa. Sasa mmoja kati ya watu ambao walikuwepo pale ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na uhitaji wa kuweza kumpigia kura yule mtu ambaye anamhitaji. Awali Tundu Antipas Lissu alisema kwamba kura yake ipo wazi kwa wakili Boniface Mwabukusi. Sasa hayo yote mara baada ya kuonekana kwamba bado yakiwa yanaendelea kuwa ya moto kwelikweli, kukatokea huo msiba ambao ulisitisha masuala ya kuweza kuendelea na upande wa uchaguzi, na baada ya hapo ukawa ni wasaa kuweza kuhakikisha wanamuaga mpendwa wao kwa ajili ya kuweza kumstiri kwanza, halafu uendelee uchaguzi wa TLS, ambapo chama cha TLS kiliweza kugharamia kila kitu kwa ajili ya kuweza kusafirisha mwili wa huyo ndugu Maria Pengo kwa ajili ya kuweza kufika kule Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kufuata taratibu zingine. Sasa basi, taarifa ambayo imetujia muda si mrefu ni kwamba wakili Boniface Mwabukusi kashinda urais wa TLS. Sasa hizi ni taarifa ambazo asilimia kubwa ya wengi walikuwa wanatamani kuweza kuzifahamu, ni kuhusiana na namna ambavyo uchaguzi huu umeweza kwenda, lakini pia namna ambavyo wagombea wamekuwa wakiendelea pia kunadi sera zao, huku watu wengi wakisema kwamba wakili Boniface Mwabukusi amekuwa ni moja kati ya watu ambao amekuwa ni wasema kweli. Sasa tusome comment za wadau ambao wameona ni kwa namna gani anafaa kwa ajili ya kuweza kukiongoza na huu ushindi wa wakili Boniface Mwabukusi wameupokeaje. Mtu wa kwanza sema asante mawakili kwa kumuonyesha Mtanzania kuwa ana akili timamu. Mwingine anasema hongera sana katika TLS, kiko mikono salama. Mwingine anasema matokeo yametoka. Mwingine anasema huu upuuzi, hakuna kinachofanyika kwa huyu mtu, atachafua huyu mwanasiasa na mwanaharakati, sio mwanasheria. Mwingine anasema Mungu aibariki sana. Mwingine anasema yes, ndio yeye tuliokuwa tunamhitaji. Mwingine anasema anastahili kuwa mtu ambaye atakiongoza hiyo TLS. Mwingine anasema woyo Mbeya stand up. Mwingine anasema Mwabukusi the king of the jungle. Mwingine anasema alijifanya kukataa jina lake, kumbe ndio wanampigia kampeni. Mwingine anasema mbona TLS wako kimya tu, au wanafikiri kuchaka mchaka mchaka bado haujafika. Kwa hiyo watu wengi wameendelea kutoa maoni yao ni kwa namna gani wanatamani kuweza kuona wakili Boniface Mwabukusi basi anaweza kuwa ni moja kati ya watu ambao wanapaswa kuweza kukipigania hicho chama cha TLS. Lakini mtu mwingine anasema kumbe Tanzania mpya inayohitajika inakuja. Mwingine anasema hakuna imani naye, tulivusha taifa letu, tuna imani mikataba mibovu sasa mwisho. Mwingine anasema haki imetendeka kwa taifa letu. Mwingine anasema mawakili wameanza kuwa na akili sasa. Mwingine anasema mambo tunayoyataka ndo haya. Mwingine anasema ngoja tulale zetu, hatimaye tumeshavuka kwa kupitia kwa wakili Boniface Mwabukusi. Mwingine anasema kwa kweli haki imetendeka, dhuluma imekwisha. Mwingine anasema hongera sana Mwamba wa Busokelo kule. Mwingine akasema kwamba hongera captain, tupe pamoja na wewe. Mwingine anasema kama umeibiwa simu. Lakini mwingine anasema kwamba Mungu ni mwema, chuma kwenye ubora wake tunahitaji kuona.
Mwingine akasema hongera sana wakili, mimi nakutegemea sana. Mwingine akashatangaza. Mwingine akasema bwana alitaka kiti sasa ameweza kukipata. Mwingine akasema Chadema ni chama chenye nguvu sana, tumempambania Wakili Boniface Mwabukusi mpaka ameshinda urais wa TLS. Halafu wewe mmoja tu na Msigwa unasema Mbowe hafai kuwa mwenyekiti. Mwingine anasema hongera sana Mtanzania, mpenda usawa kwa kila mmoja atapata haki yake kiuhakika. Mwenyezi Mungu akujalie afya na usimamie utende haki nafsi yako. Tumepata mtu sahihi katika nafasi hiyo. Mwingine akasema kwamba wakili msomi jamaa ana uwezo binafsi huyo. Mwingine akasema bado sasa zamu ya jimbo lishinde. Mwingine akasema hakuna wakili hapo zaidi ya makelele tu. Mwingine akasema kwamba huyo Mwabukusi, congratulations my brother. Mwingine akasema hii furaha niipeleke wapi mimi? Mwingine akasema kwamba hii ni noma sana kwa wakili Boniface Mwabukusi kuweza kushinda uchaguzi wa TLS. Unakumbuka kwamba mara ya kwanza TLS iliweza kutangaza uchaguzi wa TLS, lakini majina yalijitokeza machache. Mara ya pili pia ikaweza kutangaza, wakili Boniface Mwabukusi akaamua ajitokeze kwa ajili ya kuweza kuchukua hicho kinyang'anyiro cha urais TLS, na hatimaye akaweza kufanikiwa kuchukua, na katika upembuzi wa majina yale ambayo yalikuwa hayafai yakaweza yeye wakili Boniface Mwabukusi akawa amebaki na watu 6. Waliobaki pia wakaendelea na mchakato huu na tarehe rasmi ya kuweza kutangaza kampeni ikawa imewadia. Sasa hapo ndipo ambapo vuguvugu lilipoanza na wakili Boniface Mwabukusi ikiwa imebaki siku moja tu kuweza kuingia kwenye kampeni, jina lake likawa limeondolewa. Kwa hiyo sasa Mwabukusi akawa amecharuka kwa ajili ya kuweza kuhakikisha jina lake linaweza kurudishwa kwenye kinyang'anyiro cha ugombea urais wa TLS. Lakini kasheshe ikawa kwenye upande wa nini ambacho anatakiwa kufanya. Kwa hiyo yeye wakili Boniface Mwabukusi akaitisha vyombo vya habari na baadaye akaamua kuweza kukiambia TLS kwamba ataenda mahakamani kwa ajili ya kuweza kufungua kesi ili mradi tu haki yake iweze kutendeka. Na ni kweli aliweza kufungua kesi na hatimaye akaweza kushinda na jina lake likaweza kurudishwa na akaendelea na kampeni ambazo hii leo anatarajiwa kutangazwa kuwa ni moja kati ya rais ambaye amepambana kweli kweli, na kila mmoja anatamani kuweza kuona ni kwa namna gani anaweza kupambania haki za TLS, lakini pia analipigania taifa la Tanzania. Na walio wengi pia wameendelea kusema kwamba ni moja kati ya viongozi ambao ni wasema kweli, lakini pia ni moja kati ya viongozi ambao wamekuwa makini katika kazi yao. Kwa wana matarajio mengi na wakili Boniface Mwabukusi kwa kile ambacho atakuwa anakifanya kwa kipindi hiki ambacho amekabidhiwa rungu la TLS. Una maoni yapi na una nini cha kuweza kumwambia wakili Boniface Mwabukusi kwa kile ambacho amekishinda siku ya leo, licha ya kwamba kuna masekeseke mengi ambayo ameyapitia, lakini mwamba ameweza kutoboa njia ya kuwa moja kati ya marais wa TLS. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.